Wanakuita nani?
Wanaita Jembe Kege Vatoloko. Yeah man.
Vatoloko hiyo sasa Fido Vato.
Hiyo ndo mi jina lipa Vatoloko ni Fido mwenyewe. Jembe michaliwa Fido.
Sawa, tuko hapa msibani, mimi natamani umzungumzie kwa sekunde kadhaa kuhusiana na Bwana Paul, wewe kwa wewe unamfahamuje? Lakini pia kuna za chini chini ambazo pia inasemekana wewe wakati msiba unatokea wa Bwana Paul, wewe ndio ulifananishwa naye.
Ni kweli watu walipigia simu sana, simu nyingi kwamba mi ndo nimefariki. Sababu wanajua pale kijiweni mi ndo mpiga vitu vingi. Yeah, kwa hiyo simu zinaingia kila saa saa kwamba oh, vipi mjomba, mbona unapokea simu nasikia umekufa? Kaambia sijafa, alikufa ni chali yangu wa blood yenyewe kinyama. Ana kazi nyingi sana kwamba akipigiwa simu akizidiwa kwenye kazi zake za simu brother, au sio bana? Ananipigia Jembe, hebu nenda pale gorofani kamchukue yule dada pale, mpeleke wapi? Mpeleke kazini mwaishe.
Kwa nini wewe walikuwa wanakufananisha na yeye?
Wananifananisha kwa sababu matukio yangu mimi na Po wote tunakaa mtaa mmoja huko juu, au sio bana? Pia bike yangu na bike yake inafanana. Yeah, japokuwa bike yake ni 125, yangu 150. Kwa hiyo sasa watu wakajua ni mimi tu. Yeah, sasa sio kama nimefikiria ni mimi. Yeah man.
Sawa, mimi nataka uwashauri vijana ambao pia wanaendelea kuendesha kama wewe ambao pia sasa hivi unaendesha toyo. Sawa, natamani uwashauri kidogo kuhusiana na kipindi hiki cha mvua, namna gani ya kujikinga au kama
Ase bana. Machizi wote wa mabaiki, wote wa mabaiki bana wazee. Ukiona hata manyunyu wenyewe stay sehemu, nenda hata sheli kavunge. Katulie bana, au sio bana mjomba? Nenda sheli katulie, mvua ikikata ung'oe. Usilazimishe kutembea kwenye mafuriko. Mafuriko ni kwere.
Ndio. Maisha.
Mbaya man. Mbaya.
Naomba nasi tuchangie hata kidogo mwana.
Na wewe unataka.